Guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wangu haujapitwa bado. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa. Aina zote za mishono tunakuonyeshea hapa, haitajalisha magauni marefu ya heshima au nguo za vitambaa au vitenge ambazo zimetoka, tunakuwekea hapa. Kwa hiyo ili kuwa kwanza kupata video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza like, comment na uweze ukashare pia video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali naomba weka comment hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto vingi, kwa kumaanisha tu kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa basi yote imeweza kukufurahisha. Na siku ya leo tutaenda moja kwa moja kudiscuss mishono mizuri ambayo ni mishono simple, na mishono hii inavaliwa kwa wakati gani na rangi zake zinakuwaje. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, maana leo kuna mishono hatari sana, mishono konki, ile mishono ambayo ni mizuri na mishono ambayo hii unaweza ukavaa na ukapendeza sana kwa muda na wakati wowote. Kama kawaida yetu na TZ Fashion tunakuwa tuna program ya kukuelekeza namna gani ya kuweza kuvaa mishono ya aina mbalimbali na mishono hiyo inavaliwa wakati gani. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wa TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza, basi sisi hapa tupo kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ya kuweza kuvaa mishono hii kwa wakati gani. Kuna aina za mishono ya wedding, lakini pia tunapata bahati ya kudiscuss kuhusiana na vitambaa vizuri, material yake na aina mbalimbali za mishono mizuri ambayo inavaliwa kwa muda na wakati gani. Na tunaanzia na mshono wetu huwa hapo. Huo mshono ni wa wedding. Alafu mshono huu tumeweza kuonyesha muonekano wa mbele, lakini pia kuna muonekano wa nyuma kama hivyo. Tunaona ile ua hapo, XX zimepita hapo, mgongo wazi. Hiyo nguo ni nzuri na ni so amazing. Hizi ni kitenge jamani, vitenge kimoja amazing, ni vizuri sana, lakini pia bado batiki zinaendelea kutufokea vipenzi vyangu, kama hivyo ambavyo tunaona hapo, batiki zinaendelea kutufokea na bei hizi za batiki zinauzwa shilingi 45,000 kwa wale ambao watakao kuwa wanahitaji, basi aina hizi za batiki zinauzwa shilingi 45,000. Lakini pia kuna vitenge vizuri sana ambavyo vimeweza kuchanganyiwa na lesi hapo tunavyoviona. Hizi ni vitenge vya magauni mafupi. Tunazungumza gauni mafupi, lakini bado tunaendelea na batiki zetu nzuri ambazo tumeweza kukuwekea hapa kwa shilingi 45,000 tutaweza kupata aina hiyo ya batiki. Tukiendelea na mishono mingine mizuri ya vitenge ambayo nimeweza kukuandalia hapo, tunaona kitenge kimeweza kuchanganywa na lesi, kitambaa plaining kwa chini, skirt na blouse, kilemba kimetulia, kimefungwa kikafungika, mshono ni mzuri na unaonekana vizuri kwa sahihi. Lakini pia kuna mishono mingine kama aina hiyo hapo, kigauni cha mwamvuli kina zipu, tumeweza kigauni kimoja kizuri sana, mikono yake ya car wash mizuri na ya kuvutia sana. Lakini bado tunaendelea na mishono yetu mizuri ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Kuna aina hiyo hapo ya gauni nzuri, marinda ya kugeukiana, mikono yake imeweza kuvutiwa na elastiki kwa ndani ili tu kuleta muonekano mzuri katika hilo vazi. Huo wote ni ubunifu wa TZ Fashion. Tukiendelea hapo, kuna mambo ya kache jamani, tunaona hapo shanga hizo zimeweza kuvaliwa hapo, muonekano wake ni mzuri wa kuvutia sana. Lakini pia kuna magauni ya stara, magauni ya heshima kabisa kama hayo rangi ya black, lakini muonekano wake ni mzuri na muonekano huo unaonyesha kabisa kwamba TZ Fashion hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya ni bandika bandua. Tuna mishono mizuri yote konki tunakuwekea hapa, sketi na blouse kama unahitaji zote, wewe andika tu comment yako hapo unataka mshono wa aina gani, na sisi moja kwa moja Tutakuletea mishono hiyo ambayo utakayokuwa unaitaka. Ndani ya TZ Fashion hatuboi wala hatupoi. Andika komenti yako, unataka mshono wa aina gani? Sisi moja kwa moja tutakuletea mishono hiyo. Kama leo tumeweza kuandaa mishono fulani hivi amazing, mishono konki, tumeweza kudeal sana na batiki, tukuonyesha bei zake, lakini bado tunaendelea na kaftan nzuri za kupendeza. Kaftan siku hizi watu tunaika mpaka lesi, hiyo yote ni ubunifu wa TZ Fashion. Lakini pia kuna nguo za wedding ambazo nimeweza kuziandaa siku ya leo, nguo fulani hivi nzuri za kuvutia sana, kilemba unaweza kukaua pembeni ya muonekano huo na ukawa umependeza sana. Tukienda katika kuchanganyia rangi, hapo tunaona green green imeweza kupendeza. Unaweza ukavaa hivyo na uka looking so beauty, ukapendeza sana. Jamani, Wema Sepetu anajua sana kutofokea na nguo yake ya chui chui. Nilishazungumza hapa nikasema jamani, chui chui siku hizi inanoga sana. Hamisa Mobetto akivalia gauni lake hilo, na gauni hilo la Hamisa Mobetto linauzwa kwa shilingi 35,000 tu kwa wale ambao watakao kuwa wanahitaji. Basi muonekano huu wa nguo hiyo ya Hamisa Mobetto inauzwa kwa shilingi 35,000, na nguo hiyo jamani ni nzuri, maana hapo tunaona mbele kuna kitambaa cha kuwakawaka. Kwa hiyo nguo hiyo jamani, mpendo wangu, ni nzuri mpaka ni nzuri tena. Alafu aina hiyo ya nguo ya Hamisa Mobetto ni free size, anavaa mtu yoyote. Na nguo hiyo ya free, yani gauni hilo la Hamisa Mobetto unavaa muda wowote na ukapendeza sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunajua au tutakuwa tunaona mavazi mbalimbali ambayo yatakayokuwa yanatoka na bei zake pia na jinsi ya kudesign. Kwa hiyo kama hauja subscribe mpendo, unapita na mambo mengi sana. TZ Fashion jamani, hatuboi wala hatupoi. Bandika bandua, mishono mizuri tunakuwekea hapa na bei zake. Kama unataka batiki bububu ipo. Kama unataka mishono magauni mazuri ya heshima ya stara, vitambaa vikali tunaweka hapa. Kama unataka muonekano wa nywele zako, lakini muonekano wa nywele zako tunaweka hapa. Kwa sababu pia katika muonekano wa nywele tunakuwa tuna deal na nywele. Muonekano wa nywele kama unataka tuna deal na muonekano wa nywele, vitambaa tunaweka outfit mbalimbali, mishono ya stara, mishono ya heshima, mishono magauni mafupi, marefu, batiki, yani tupo full package. TZ Fashion mpendo wangu, tupo full package. Kutoka juu mpaka chini tuko full package mpaka makeup. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utajifunza, utakuwa unajua, unatambua mishono gani iko sasa hivi, vijuba vinavaliwaje, vijuba vizuri vinakuwaje, vijuba vinakuwa na muonekano gani, au nguo za plaining kama hizo papo. Na pia tunatoa nafasi ya kuleta mishono ya kisasa. Mshono unaotoka sasa hivi utaupata ndani ya TZ Fashion mpendwa. Mshono unaotoka sasa hivi ndani ya TZ Fashion utapata mshono huo. Kwa hiyo wewe subscribe ili usipitwe na video zetu, angalia video hizi mwanzo mpaka mwisho, mambo mazuri yapo ndani ya TZ Fashion vipenzi vyangu. Kwa hiyo mtakapokuwa mna subscribe au mna like na kucomment, mambo yanakuwa bam bam, mambo yanakuwa bulbul. Yani ndani ya TZ Fashion mambo yanakuwa ni moto kama jua la Dar es Salaam jamani. Tukiendelea na mshono mwingine wa aina hiyo hapo jamani, huu mshono kitambaa ni kizuri, muonekano wake ni mzuri. Tunajua watu wetu wakishua jinsi tunavyoweza kuangalia mishono hiyo hapo ambayo tunaiona hapo, white color imetulia kabisa na kuvutia sana. Hizi ni white colors nzuri za kupendeza sana. Mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane wakati mwingine.